Bwana, moja kati ya story ambazo zimemake headlines sana ni aliyekuwa CEO wa Wekundu wa Msimbazi Barbara Gonzalez. Kuna sekeseke la chini kati yake na tajiri Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wa heshima wa Simba. Juzi ameonekana kumwamfollow, amejitoa urafiki yani katika page ya Instagram ya Mo, lakini pia akaenda kumfollow rais wa Yanga African Engineer Hersi. Hii imeelezwa kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani kati ya Barbara na tajiri Mohamed Dewji, ndugu yangu. Lakini kubwa zaidi inaelezwa kwamba Yanga wamedhamiria kumsogeza mwanamama pale Jangwani.
Inawezekana. Kwa sababu hata Simba baba alikuwa ni mwajiriwa. Kumbuka cheo cha CEO ni cha kuajiriwa. Kwa hiyo baba aliajiriwa na Simba kama CEO, na tumemjua baba kupitia Mo. Mo ndo alimkaribisha pale, si ndio? Kwa hiyo sisi au mashabiki wengi wa Simba tumjui zaidi Mo nani Barbara zaidi ya Mo. Kama ni story ya kweli au sio ya kweli, hata urafiki kuomba urafiki sehemu na kuunfollow sehemu nyingine, sio kitu kibaya. Inategemea na maisha. Maisha jua yanakwenda. Kila siku tunabadilika. Sasa baba alikuwa anafanya kazi Simba kama mfanyakazi tu, kama mfanyakazi wengine. Kwa hiyo anaamua chochote anaweza kukifanya. Hata kama akiajiriwa Yanga sasa hivi, yeye ndo fani yake au ndo sehemu yake ambayo anaingizia kipato kwenye maisha yake, kwamba yeye ni mwajiriwa, anatakiwa ajiriwe. Hawezi kukaa tu sehemu bila kufanya kazi. Kwa hiyo kama unfollow Mo afu amemfollow Engineer Hersi, hivyo ni vitu binafsi kwa yeye kama yeye. Kama Ngobo kaongea vitu vibaya kuhusu Mo au kaongea vitu vibaya kuhusu Simba, mimi labda ningeona sio kitu kizuri, lakini kwa vitu alichokifanya mimi nafikiri kwangu mimi naona sawa tu, kwa sababu ni maisha yake na hiyo ni ajira. Hata kama akipata ajira Yanga, hiyo ni ajira, akafanya kazi, kwa sababu yeye hata Simba sisi tulimwajiri akulipwa mshahara. Mimi sijui kama Barbara ni shabiki wa Simba damu au ni mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo vitu vingine nafikiri tu tunawaachia wenyewe kama wao. Yaani kwamba kama na shida yake na Mo, haya ni maisha yao. Sisi tunaangalia timu yetu inataka nini, basi na Simba yetu inataka nini, wachezaji wanataka nini, na vitu vingine viendelee.
Mwanadada anatupa madongo kweli kweli. Yaani anatupa madongo na kuna jambo zito kafanyiwa.
Mimi sijaona. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sijaona kitu alichokiongea baba. Kwa hiyo hata kama atakaoongea, ndio maana nakwambia mimi maisha baba na Mo siyajui. Mimi nimjua Mo kama ni CEO wa Simba, kama kiongozi wetu kwenye klabu yetu ya Simba. Na nashukuru alifanya vizuri sana. Kwa mimi naona alifanya vizuri Barbara kwa kipindi chake. Kwa hiyo hicho mimi nashukuru. Kama kaondoka anajiunga Yanga, ile ni ajira. Kama ataajiriwa na Yanga ni sawa, akafanya kazi. Kama ana bifu na Mo, hayo ni maisha yake na Mo, sisi hatuangalii hicho. Mimi naangalia je, Simba alifanya nini? Simba alifanya vizuri kwangu mimi Barbara. Maisha yake na Mo siyajui, lakini Simba Barbara alifanya vizuri. Kwa hilo mimi namba big up.
Anakwambia hii dhulma haitakuacha salama. Lazima mambo yataenda vibaya mbeleni. Bwana, dhulma gani hiyo ambayo mwanadada akafanyiwa?
Kuna dhuluma. Kwa sababu kama ni kitu cha dhuluma angekiongea pale pale alipoacha, alipoandika barua kwamba anajiuzuru. Na vipi anakuwa wakati sahihi wa kuongea? Unajua sasa hivi utasikia mambo mengi sana. Sasa hivi tunakwenda kwenye Simba Day hiyo. Sisi Simba Day hii ina miaka sasa inakwenda mwaka 13. Kuna watu ndio kwa sababu wamejifunza na miaka 3, 4. Kwa hiyo kila siku wanataka kutibua kuhusu Simba Day. Wanataka kutibua Simba Day lakini hawawezi. Simba tushajipangaga sana kuhusu tamasha. Juzi waziri mkuu kaongea kuna siku ya wananchi, sasa kuna siku ya wenye nchi. Sasa kama waziri mkuu Kassim Majaliwa kaongea, wewe nani ubishe mzee? Nani anabisha? Waziri mkuu wa nchi ya Tanzania kaongea kwamba kuna siku ya wananchi, sawa imeisha. Sasa kuna siku ya wananchi ambao waziri mkuu kaitangaza. Siku ya wananchi ilitangazwa na waziri mkuu. Imetangazwa siku ya wenye nchi ndio imetangazwa na waziri mkuu, kwa sababu ndio siku ambayo inajulikana. Tuna mwaka 13 bro tunakwenda. Mambo ya Simba Day ya. Sisi tuna uzoefu sana mambo haya. Kwa hiyo lazima watake kutibua. Na utasikia vitu vingi hapa katikati, lakini tamasha la tarehe 6 linafanyika Taifa kwa Mkapa, na ndio tamasha kubwa la kwanza ambalo linaongoza Tanzania ni Simba Day. Hao mengine yote kama yanakuwa kama vile bonanza tu, ama yanakuwa kama bonanza tu. Umeona mpaka hata juzi uwanja haujajaa, mpaka amefungulia mbwa bado uwanja haujai. Lakini sasa sikia tarehe 6 utaona tarehe 6.
Bana, tumeona watu mashuhuri wa Yanga, Haji Sunday Manara, lakini pia kuna mashabiki wa Yanga wale ambao Wanaisapoti kwa asilimia kubwa, wale ambao wakubwa wakubwa kidogo wanajulikana, wanaonekana kumuonea huruma kweli Barbara kwa anachokipitia sasa hivi. Hadi Haji Manara ameposti swala hili na kusema dada pole sana, huko unaonewa sana. Wapo wengine wanakuambia bwana, nilikuwa sikupendi sana wewe dada, lakini kwa hichi ambacho unakifanya sasa hivi hata kukufollow nitakufollow.
Kumbuka Manara alilia kwa sababu baba akamuonea. Sasa kumbuka alilia mpaka kwenye pesa analia kwamba baba akamuonea, atasema baba nitakuonyesha mimi si nani nani nani. Leo hii anaongea nini? Yaani kuna watu ambao bro, yaani mimi ukinizungumzia toka mwanzo nakwambiaga mtu kama Haji Manara mpaka simuelewagi. Hiyo ni chawa tu. Yaani huwa anafuataga unajua bendera inafuata upepo ndio yule pale. Yaani bendera ya kuongea ndio anakwenda huko. Yaani ana analojua. Yaani yeye unajua machawa siku zote wenyewe kaza kuangalia upepo uko wapi analia huko huko. Yaani design ya kina Mwijaku wale kina Baba Levo ndio design kama ile pale. Yaani kwamba wanaangalia kitu gani upepo umehamia wapi na wenyewe wanahamia huko. Umeona? Kwa hiyo sasa mtu kama Manara kuongea vile pale sikatai. Huyo si mwingine si nani yangu na mwalimu Yanga naye kaongea sikatai. Huwa yote ni watu ambao wakaangalia upepo umelalia wapi ili maisha yao yaende. Mtu ambaye unajua wewe unakumbuka sana Shaffih Dauda aliongea siku moja kuhusu TIN number. Unajua kwa TIN number huwezi kuhangaika. Watu wengi ambao unaona wanahangaika hawana TIN number. Ndio maana unaona ile Manara Shaffih Dauda alimwambia neno moja tu basi, sawa bwana tunaweza TIN. Mimi sawa sina kitu lakini nionyeshe TIN number yako. Bro ana simuona kafungua juzi TV yake imefeli. Kwa hiyo vitu kama vile lazima akimbizane hivi kwa sababu kama sasa TV umeona uisha wapi TV ya Manara?
Kwani mfeli?
Ulisikia wapi?
Sina hiyo online.
Wapi inafanya nini?
Au watu wamekimbia.
Atawapata kina nani hao? Hamna watu kwenda kufuatilia. Kwa hiyo vitu kama hivyo akiongea yule pale mtu mimi anaviangalia naona vitu stories za mtaani. Kwa hiyo nachosema mimi kuhusu Barbara, yani kama anaondoka kwenda Yanga, Simba sisi tulimwajiri yule kwa sio aliajiriwa, sio anaajiriwa kama alivyomwajiri yule Mzambia sio kama yupo sio yule Mkoko supo haeleweki. Umeona? Simba sisi tulimwajiri yule. Kwa hiyo ana ruksa ya kwenda sehemu yoyote. Na kama kuko na malalamiko, kusema ana malalamiko kwamba anadai Simba na nini. Siku ile alivyojiuzulu angetoa. Lakini hajatoa kauli yoyote. Kwa hiyo hizo sio nyingine sio za kawaida. Nataka kutuvuruga tuna tamasha yetu. Tamasha la wenye nchi ambao waziri mkuu kashalibariki. Sio waziri mkuu pekee, mpaka nchi, rais wa nchi kashalibariki. Wewe subiri tarehe 6 muziki uone. Utasikia mambo mengi sana katikati hapo. Mambo mengi sana. Alafu sasa angalia kitu kimoja. Umeona AHMED ALLY? AHMED ALLY yuko peke yake. Ndio anaongea pale. Kisangalia watu wanamwandama. Yanga kuna watu wangapi wanaongea? Wapo 10 bana. Yaani kuanzia rais wao si nani wote wanaongea kuhusu Yanga. Lakini si Yanga, Simba anaongea mtu mmoja tu. AHMED ALLY peke yake. Ndio maana mtoto pale yule Simba sasa wanafanya mpango awekee ulinzi. Watakuja kumteka yule kijana.
AHMED ALLY.
Awekee ulinzi.
Okay, siku ya tarehe 6 ambayo ndio siku ya Simba Day. Simba ambao wanakutana na Zanaco ya Zambia.
Power Dynamo.
Power Dynamo ya Zambia. Na ndio siku hiyo hiyo ambao wananchi wana mchezo wa kirafiki katika dimba la Azam Complex dhidi ya AS Vita. Lakini pia kuna jambo kubwa, surprise kubwa ambao wananchi wamepanga kwenda kuitangaza huko kwenye siku hiyo hiyo. Lakini pia inaelezwa kwamba ndio siku ambayo Fiston Kalala Mayele anaenda kuagwa huko. Wanakwambia ya kwamba wanataka kulipiza kile kile ambacho Simba iliwafanyia kwenye siku ya wananchi na kumshusha Miquissone na Kibegi kutrendi likazima tamasha lao. Wao kuna kitu kikubwa wanaenda kukitangaza huko siku hiyo hiyo kabla ya muda wa tukio la Simba Day kufanyika. Wanakwambia malipo ni hapa hapa duniani.
Siku ya wenye nchi ni siku ambayo Simba huwa tunaangalia mambo yetu. Umeona Simba hatuangalii nani anasema nini. Watu angalia Yanga wanasema nini. Ndio maana nikakwambia utasikia mambo mengi sana katikati hapa kuliko kuvuka ile tamasha la Simba, la Simba Day. Hawawezi bro. Simba Day ipo. Simba Day haitavurugwa na kitu chochote. Yeye au una story yoyote. Story ya Yanga si ya Azam haitavuruga mambo ya Simba Day. Sisi tumejipanga miaka mingi sana kuhusu hili. Na sisi tushafanya usajili wetu. Simuona tiketi, kuna tiketi zimeshaisha yani. Kuna baadhi ya tiketi zimeshaisha, zimebakia tiketi ya mzunguko tu. Lakini tiketi nyingi nyingi zimeshaisha. VIPB imebakia tuko kwenye asilimia 80 sasa mpaka sasa hivi. C tuna 70. Ambazo zinalegega ni za mzunguko. Unajua ndio ujue kwamba Simba kuna watu wana hela. Yaani watu hawataki vitu vya mzunguko vya 5,000 ndio vinalega bado kwenye asilimia 50. Platinum mzee imeisha. Kwa hiyo uwanja yani mpaka kesho uwanja utakuwa ushajaa. Mpaka kesho uwanja utakuwa ushajaa. Mpaka sasa yani hivyo sasa vitu vichache vya mzunguko. Lakini vya PB zote tunazijua zimeshajaa.
Umeona? Sasa unategemea nini? Kwa hiyo watu lazima watafute story. Sisi tunanunua jezi shilingi 40,000, sawa? Viongozi wa Simba wanalijua hilo. Tamasha la Simba, Simba Day ni kwa ajili ya mashabiki. Mtu kashanunua jezi shilingi 40,000. Kwa nini umwekee kiingilio cha shilingi 10,000, 15? Kuna watu ambao ni wapenzi wa kabisa wa Simba, wapenzi wa timu kabisa, wenye maisha duni kabisa. Na maisha ya Dar es Salaam unayajua sasa hivi yalivyo. Lazima wawekee kiingilio rafiki. Kuna kina mama wamekaa nyumbani huko wanauza vitumbua, wanauza miogo, wanauza nini, ajichanga sasa. Walipata 5,000 yangu ya kiingilio, afu nipate 5,000. Kwa nikiona shilingi 10,000 naenda kuangalia timu yangu. Sasa unawekea kiingilio shilingi 10,000, unataka afanye nini? Na hao ndio wapenzi wenyewe, hao ndio wakereketwa sasa. Achana na watu ambao wanalipa shilingi 50,000 ngapi ngapi. Mara nyingi uwanjani waga wajaji, wanakuja kwa ajili ya surprise. Lakini wale mashabiki wenyewe ambao ndio mashabiki wenye hali ya chini, unawachukuliaje? Unawaweka kiingilio shilingi 10,000. Simba tumeweka shilingi 5,000. Na cha ajabu kiingilio cha shilingi 5,000 ndio bado hakijajaa.
Sasa wananchi ndio wamepanga,
Vilivyojaa ni vile vilivyojaa vile ambavyo vingine vikubwa. Simba kuna watu wakubwa sana Simba.
Sasa wananchi ndio wamepanga kuvuruga.
Wanavuruga nini? Watavuruga nini? Kuna kucheza Chamazi, kuna na AS Vita. Si timu ambayo tulipiga goli 4 hapa Taifa. Kani si Vita si kwani watujue AS Vita? Tuwapiga goli 4 tukawatoa kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ni timu ambayo kutusumbua sisi. Au mchezaji gani wataenda kumtangaza sisi watu ili Simba tupate tuvurugiwe? Hakuna. Hamna kitu ambacho wananchi watakifanya Simba likavuruga tamasha la Simba likavuruga chochote. Hamna usajili utakaofanya Simba tustuke. Hakuna. Sisi tushajipanga, usajili wetu tushamaliza, kila kitu kiko sawa, tunasubiri ligi.
Wanakuambia kuna mrithi wa Fiston Mayele anaenda kutambulishwa siku hiyo, fundi kweli kweli.
Tuliambiwa mengi sana kuhusu wachezaji. Tuliambiwa mengi sana. Umeona kuna wachezaji wamewakimbia hawajalipa mshahara mpaka leo. Kuna wachezaji kama watatu wameondoka hawajalipa mshahara. Wanawadai. Sasa utapata wapi mchezaji wa kumlipa? Kama wachezaji tu wa ndani wazuri wamesha kuwazuia kwa kuwalipa hela zao. Mtaweza kumleta mchezaji mkubwa. Wachezaji wengi Yanga safari wengi wamekuja kwa free. Free agent wengi wa mkopo na free. Simba tumevunja mikataba ya watu bro. Tumevunja mikataba ya watu. Al Ahly waligoma kabisa kumwachia Miquissone. Lakini mwisho siku wamemwachia. Sasa kina Onana tumemtoa kule Rwanda. Kuna mtu yule beki tano ile ya Senegal ya Ivory Coast ile Chemalo ile. Hatari yule mtu. Vunja mkataba njoo ucheze Simba. Nataka Simba ndio timu ambayo inaangalia nini yani inataka kufanya kwa wakati fulani. Tumefeli miaka miwili, haitajirudia ile. Tunataka tuonyeshe turudishe ufalme wetu. Na ndio maana hata uwanja wa Taifa unatengenezwa pale kwa mgongo wa Simba, kwa udhamini wa Simba. Yani sasa Super Cup inatoka kwa sababu gani? Super Cup inaweza kwa sababu ya nani?
Alberto. Kuna wananchi pia wanatumia uwanja ule ule.
Udhamini wa Simba ndio unasababisha uwanja ule kutengenezwa kwa sababu ni mashindano ya Super Cup. Yaani CAF unaijua Tanzania. Simuona hata wale walikuja nao wenyewe waliulizwa au Kaizer Chiefs waliulizwa mnaijua Yanga, sasa Yanga tuijui. Sasa ukale waliuliza nani ndio mliwauliza? So wanasema Yanga waijua, wanajua Simba. Kama kwa sababu ndio timu hasa wakitaka kujua kama Simba ni mkubwa. Simba sisi tumeishia kwenye robo, si ndio? Lakini tumepanda viwango, tuko nafasi ya 7 Afrika. Yanga wameingia finali kwenye kombe la shirikisho. Bado kuna nafasi ya 23. Sasa unasema utafaisha Simba na Yanga. Unajua ni tofauti. Ni tofauti bro.
Kwa unataka kusema kwamba nguvu wa Yanga ni ndogo sana kuharibu mambo ya Simba.
Nguvu ndogo sana. Yaani kuharibu wataharibu nini sasa? Kwenda kusema Chamazi si hatuangalii mchezo wao.
Lakini inakuwa watu wako baada ya wananchi wafuatilie tamasha la Simba wanakuwa wako biza mambo yao.
Sisi watu wa Simba wenyewe wa Simba hatujitoshelezi kuisaidia Simba kwa la Simba yetu pale Taifa. Yaani kuna watu hivyo, kuna mkakati unaandaa uwanja wa pili wa Uhuru yuko screen kubwa. Watu wengine wakae kule.
Alberto.
Hatutatosha. Bo, hatutatosha. Simba ndio timu kubwa, yaani Simba ndio timu ambayo inajitambua kwenye matamasha kama haya. Yaani pale hawatatosha. Inakuwa screen kubwa kule Uhuru, kuna watu wataingia kule sasa. Wakakae kule waangalie. Na watu wakaingia kule wote wataingia bure. Wakae waangalie timu yao. Huko watalipia tu, kule wataingia tu bure. Waangalie leka screen kubwa mbili kubwa za uwanjani, wataangalia matukio yote ambayo yanafanyika kwa Mkapa pale.
Nimesikia AHMED ALLY anakuambia kwamba kwenye haya matamasha kuna timu itakuja kuacha kufanya haya matamasha miaka ijayo, kuna timu itakimbia chaka kama ilivyofanya Azam. Azam mwaka huu hawajafanya kitu. Anakuambia kuna timu moja kubwa nao misimu ijayo itakuja kuacha kabisa watu waachie wenyewe ile tamasha.
Unajua matamasha haya sisi tumejifunza vitu vingi. Tumeanza muda mrefu sana. Tumejifunza muda mrefu. Tulikuwa tuna uzoefu na haya mambo. Miaka 13 sio midogo. Tunaenda mwaka 13 matamasha kama haya. Tumeanza hivyo hivyo. Tumeanza hivyo hivyo, lakini mpaka sasa hivi tumeshatulia kwamba hakuna kigeni, hakuna kigumu, Hakuna kirahisi, vyote vipo. Kwa hiyo tunachojua mikakati yetu tuliyoipanga iko hivi na hivi na hivi. Kila mwaka tunaboresha, tunaongeza kile ambacho tukiongeze. Yaani kwamba kama safari kitu fulani tunakiongeza kingine. Basi tunaenda hivyo hivyo, tunaendelea kujifunza kwenye timu kubwa za nje. Sasa wao watakao kujifunza kwanza kwetu sisi. Tulikoanzia na waende mpaka wafikie kwetu sisi. Ndio maana Afrika Simba namba 7.
Bwana, ni stori hizo nilikuwa nikipiga na Alberto Simba kuzungumzia vitu vingi zaidi, lakini tumegusia pia kwenye mambo ya utani wa jadi. Unajua bwana, soka sio kila siku nazungumza vitu ambavyo vya serious serious kidogo, lakini kuna wengine tu chokoe chokoe, tuone kwamba je, atawapanikisha watani zake au yeye atapaniki? Unaweza ukaacha komenti zako kwa stori zote tulizozungumza tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.